Taifa lolote duniani ili liweze kufanikisha malengo yake linahitaji jamii yenye afya, na ndiyo maana serikali ya Tanzania imeendelea kuboresha sekta ya afya ikiwa ni pamoja na miundombinu, ambapo Wakala wa Majengo Tanzania TBA mkoani Iringa unatekeleza ujenzi wa majengo mbalimbali ya hospitali, na ndipo mkuu wa mkoa huo alipoeleza kuwa kazi inayoendelea imeboresha kwa kiwango kikubwa sekta ya afya mkoani humo.
Yetu ya rufaa ambapo sisi tulitafuta wafadhili na tukampa kazi ya kujenga wodi ya watoto, hasa watoto walio na mahitaji maalum, na amejenga, na wodi ile ni amejenga vizuri. Ukiangalia thamani ya fedha na kazi iliyofanyika inalingana, lakini ametujengea pia, anaendelea na jengo la meno, anaendelea na jengo la wagonjwa mahututi ICU, na tunatarajia pia tukipata pesa, kama tutapata fedha za wafadhili, atatujengea pia eneo la wagonjwa waliopata ajali casualty.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Iringa ambaye pia ni naibu katibu tawala wa mkoa huo anayeshughulikia afya, Robert Salim, amesema kabla ya uwepo wa majengo yaliyojengwa na TBA ya wagonjwa mahututi, damu salama, jengo la meno, wodi ya watoto njiti pamoja na chumba cha kuhifadhia maiti, hali haikuwa nzuri.
Kazi zao mimi nasema ni za ubora wa hali ya juu kwa sababu wanazingatia zile standard na wanawasimamia vizuri wakandarasi na kweli miradi yetu ukiona hakuna mradi ambao una tatizo lolote.
Awali akielezea utekelezaji wa miradi hiyo, meneja wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA mkoa wa Iringa, Fares Tarimo, amesema wanahakikisha miradi yote iko katika ubora na miradi inayotekelezwa na wakandarasi wengine na wao wakiwa washauri hawatawaonea huruma kandarasi wazembe, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo inayosimamiwa ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo, Scholastica Gibore, akisema tangu kazi hiyo ilipoanza imetekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa.
Kazi changamoto hizi nyingine ni za kawaida tu ambazo zipo sisi kama Kwa hiyo Tunaalika, tunasema TBA uwezo ni mkubwa, wataalamu tupo, wanaohitaji huduma yetu waje, watapata huduma ya first class.
Halmashauri 9 zimetutembelea hapa, lakini pia kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa imefika, kamati ya uongozi, na wote waliofika wameridhika na kazi ambayo tumeifanya.
Nikiripoti kutoka Iringa, mimi ni Elisha Elia wa TBC.